بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Tukiwa kwenye siku ya tano ya funga yetu. Khutba yetu ziko kwenye silsila ile ile, silsila ya ahdaful Islam, malengo ya Uislamu. Tukiwa leo tuko kwenye ahdaful Islam insanu imaratin wa intajin fi janibi ruhi wal qalbi, malengo ya Uislamu kwa mtu wa kujenga na mtu wa kuleta faida, lakini khutba itawekwa kwenye upande wa malengo ya Uislamu kwa mtu mwenye kujenga na kuleta natija, kwa upande wa roho na moyo, ujenzi wa roho na ujenzi wa moyo, ili malengo ya Kiislamu yasitoke kwenye mfumo hata wa mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tunazungumza malengo ya Uislamu kwa mtu mwenye kuamirisha kujenga na mtu mwenye kuleta faida kwa upande wa roho na upande wa moyo. Waislamu watukufu, ujenzi wa kwanza ni imaratul qulub, kuamirisha nyoyo na kujenga nyoyo kwanza, kabla tashyidi albuyuti wa ta'miri al-aradhi. Ujenzi wa kwanza ni ujenzi wa nyoyo, kuijenga roho na kujenga moyo kabla ya kuamirisha nyumba na kabla ya kuamirisha ardhi. Kabla ya ta'miru al-aradhi wa tashyidi al-buyut, awwalul amr ta'miru al-qulub, maamirisho ya kuamirisha nyoyo. Na maamirisho kwanza ya kuamirisha nyoyo, inna salamatal qalb, kusalimika moyo, tunataka ujenzi huo kwanza. Wasafaihi, na kusafika kwake moyo. Makramatun min makarimil akhlaq, ni makrama, ni jambo la tabia iliyokirimiwa, ni tabia nzuri iliyopewa katika tabia njema za Kiislamu. Wa khuluqun min akhlaqi nabiyina al-Adnan, na ni tabia katika tabia ya nabii wetu Adnan ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Falqalbu masdaru saada, moyo ndio msingi wa utukufu, washaqai, na ndio msingi wa uovu, fi dunia wal akhira, katika dunia na akhira. Kwa hivyo Raqibillaha azza wa jalla, fanya muraqaba, fanya ufanyavo kwa kujua kwamba Mungu yuwakuona. Ndio muraqaba fi sirri wal alaniyati, kwa siri na kwa dhahiri. Kwa nini? Faman safa qalbuhu, kwa sababu ndio ujenzi wa kwanza, mwenye kusafika moyo wake, twaba hadithuhu, maneno yake yatakuwa mazuri. Sasa hiyo ndio intaji, ndio intaji. Moyo wake ukisafika, maneno yake yatakuwa mazuri. Fahuwa tayyibul hayati, huyo atakuwa na maisha mazuri. Mutawadhi'un, atakuwa mnyenyekevu. Barrun atufun, atakuwa mwema tena mtaratibu. Kwa nini? Mtume atuambia inna fil jasadi mudghatan, katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Idha salahat, kikichengea, salaha aljasadu kullu, mwili yote umechengea. Wa idha fasadat, kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote utaharibika. Ala wa hiya alqalbu, Mtume asema jua na kufahamu si chengine ni nini? Ni moyo. Tayib. Wa salamatu sadri, kusalimika kwa moyo, tariqun ila ridha Allahi, ni njia ya kupata radhi za Mungu. Hiyo huwa ni intaj. Wa tariqun ila aljannati, na ni barabara ya kwenda peponi, intaj. Wa salamatu sadri, na kusalimika kwa moyo, min sifati al-anbiyai wal mursalin, ni katika sifa ya manabii na walotumwa. Qala Allahu ta'ala, Mungu asema akimkhutubu Khalili Ibrahim, idh jaa rabbahu biqalbin salim, wakati alipomjilia Mola wake mlezi kwa moyo safi, kwa sababu ndio ujenzi wa kwanza huo. Sasa hapa wenye ufafanuzi watuambia Waislamu watukufu, hayya nuammiru qulubana, haya jamani, tuamirisheni nyoyo zetu, bilhubbi wasafai, kwa mapenzi na kusafiana, walmawaddati, mawadda pia ni mapenzi. Wa hayya bina, haya jamani, nunzi'u min qulubina, tung'oe kwenye nyoyo zetu, alkarahiyata, utukivu, walbaghdhaa, na bughdha, wa kathrata aljafa, na wingi wa ugumu na kuonyeshana ukavu, walqati'a, na kukatana, wasuu adhanni, na dhana mbovu, kudhaniana dhana mbovu. Tuijengeni nyoyo zetu kwanza kwa upande huo. Kwa nini? Lianna salamata alqalbi, kwa sababu kusalimika kwa moyo, min alamradhi alqalbiyati min ghillin wa hasadin wa hiqdin wa baghdhain wa kibrin ala almuslimin. Kwa takikana usalama wa moyo uwe ni ujenzi wa kwanza kabla hatujajenga nyumba, na kabla hatujajenga msikiti, na kabla hatujajenga madrasa, kwanza kujengwe nyoyo. Hii ndiyo taamiri ya kwanza, kwa sababu tukisha kufanya taamirul qulub, majengo yote yatakuja kwa kudhalilika, itakuwa sahali sana. Tayib, kusalimika kwa moyo kwa maradhi ya ndani ya ghilli ile tunao bas, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, hasadin, hiqdin, baghdha, kibrin ala almuslimin, ziondoshwe hizo kwanza. Hii inaitwa at-takhliya. Nitakuja kukupa msemo huu wa Kiarabu katikati ya khutba. Laqad kana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, hakika alikuwa mtume ahrasa nnasi ala salamati alqalb, ndiye mwenye pupa zaidi la watu katika usalama wa moyo, wanaqaihi, na kuutakasa kwake moyo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, la yuballighuni ahadun min ashabihi, min ashabi, asinifikishie mimi yoyote katika masahaba zangu. Sikia maneno, asinifikishie mimi yoyote katika masahaba zangu, an ahadin shay'a, asinifikishie mimi kuhusu yoyote kwa lolote, asinifikishie mimi kuhusu mtu yoyote kwa lake lolote. Kwa nini mtume kusema hivi? Fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri, mimi nataka kuwatokea nyinyi ikiwa moyo wangu salama, ikiwa moyo wangu uko safi. Kwa hivyo mtu asiniletee mimi lolote kuhusu yoyote.
Haya ni maneno yatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuelekeza sisi ujenzi wa kwanza ni ujenzi wa moyo. Kisha Mtume akaendelea kusema, wallahu azza wa jalla yaqul, na Allah aliyetukuka asema, yauma la yanfa'u malun wala banunan illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambao hayatofaa mali wala watoto isipokuwa alokuja kwa Mungu kwa moyo ulio salama, moyo safi. Mtume kahitimisha hapo. Tayib, lianna salamata alqalbi, kwa sababu kusalimika kwa moyo, sababun linnajati min adhabillah, ni sababu ya kuokoka na adhabu ya Allah. Hii inaitwa intaj. Wa sababu qabuli al-a'mal, na ni sababu ya kukubaliwa amali, intaj. Kwa hivyo masuala tunaulizwa, fakam dhayyana min alkhairi, ni khairi ngapi sisi Waislamu tulizozipoteza? Wa nahnu nahmilu fi qulubina, na sisi tumebeba kwenye nyoyo zetu, hadhihi alahqadi, chuki hizi, wadhaghain, bimaana moja. Qila li rasulillah, kulisemwa kuambiwa mtume wa Mwenyezi Mungu, ayu nnasi afdalu, ni mtu gani bora? Sikia jawabu ya mtume, kullu mahmumil qalbi, mtu bora ni kila msafi wa roho, saduqi lisani, mkweli wa maneno, mkweli wa ulimi. Qalu, masahaba wakamwambia mtume, saduqu lisani naarifuhu, mkweli wa ulimi twamjua. Fama mahmumul qalbi, mahmumul qalbi ni nani? Sikiliza mtume asema, huwa taqiyun naqiyu, ni mtu mcha Mungu msafi wa roho, la ithma fihi, hana dhambi wala hatendi dhambi, wala baghya, wala hana ubaya na mtu, wala ghillin, wala hana chuki, wala hasadin, wala hana hasad. Nani kasema maneno kama hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutuonyesha ujenzi wa kwanza ni ujenzi wa moyo, na katika malengo ya Uislamu ni insanu imaratin wa intajin, na hapa tunazungumza janibu ruhi wal qalbi. Waislamu watukufu, mtu anayetaka kujenga nyumba, sikia vizuri sana, anayetaka kujenga nyumba kwanza hunadhifisha ule uwanja atakao kuujenga ule nyumba, unautengeza ule uwanja ndio kisha ujenge, au sivyo? Hii unajua inaitwaje? Wasemi wasomi watuambia atakhliyatu qabla tahliyati, atakhliyatu qabla tahliya. Msemo huu Waarabu anasema. Nitakupa mifano ya Qur'ani na mengineyo. Hii atakhliyatu qabla tahliya ni plot wataka kuijenga, huijengi kwanza, waisafisha, wakatakata miti, waondosha ondosha miba, unachoma kiwanja kinakuwa safi. Atahlia, kisha ndio unakipamba. Unaondosha uchafu kwanza, kisha unapamba. Hao kwa upande wa ujenzi. Nini maana ya takhlia? Anna al-insana yajibu alayhi, ni kwa kuwa mwanadamu inampasa yeye an yukhallia nafsahu awalan min ashar, ajitenge nafsi yake kwanza na mashari, kabla an yuhalliaha bilkhairi, kabla kuipamba nafsi yake kwa mambo ya khairi. Kwanza ondosha uchafu wa shari wote, kisha ndio uanze kupamba kwa khairi. Nkama kuondosha miba na miti na kukata minazi kwa kiwanja utakachokijenga. Yaqulu ta'ala, sikiliza mifano ya Qur'ani, faman yakfur bitwaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bilurwati luthqa, yoyote mwenye kumkufuru taghuti na akamwamini Allah, hakika ameshikamana na kamba yenye nguvu. Sikia ufafanuzi huna hapa katika hii aya, bada Allahu biujubi takhliya, Allah ameanza kuwajibika takhliya, kuacha mambo kwanza, na kuacha mambo yenyewe kabla tahliya, kabla ya kujipamba. Fa amara bitatahuri min alkufri, kwanza akaamrisha mtu ajitwahirishe na ukafiri. Thumma amara bitahalli bil iman, kisha akaamrisha mtu ajipambe na imani. Mfano wa kwanza. Mfano wa pili, maana shahadati an la ilaha illa Allah. Shahadati an la ilaha illa Allah, sote tunasemaje? La ilaha illa Allah. Fahuna, hapa kwenye la ilaha illa Allah, taqaddama an-nafyu ala al-ithbat, nafi imetangulia juu ya ithbat.
Imetangulia katao, hapana mola, kisha uthibitisho ila Allah. Nafyu ahaqiyati alihati bilibada, kukataa kustahiki uola yoyote kwa kuabudiwa. Wa min thamma, alipofanya takhliya hapa kwa kupinga venye kuabudiwa, ithbatuha, kathibitisha lillahi wahdahu la ilaha illa Allah. Atakhliyatu qabla tahliya. Atakhliyatu fil asl, hii takhliya kiasili, albu'du ani dhunubi, ni mtu kuwa mbali na dhambi. Wa takhliyatu alqalbi min almaasi, kuweka mbali nafsi na maasia. Wa tafrighuhu, na kuitengea ile nafsi machafu, qabla taati, kabla ya taa. Mafhumu ya ikhwata aliman? Allah yaqul illa alladhina tabu at-takhliya wa aslahu at-tahliya, isipokuwa walotubu kwanza kisha wakachengeza mambo. Ikhwata aliman, chukua mfano mmoja wa waheshimiwa wanavyoona, wanasema fa inda wujudi kubi maliin mathalan, inapopatikana glasi ilojazwa kwa mfano, ima imejazwa maji ama imejazwa maziwa, bilqadhurati awil ausakhi, maziwa yakawa na uchafu, yani chombo kina uchafu uchafu, na uo umeweka maji ama maziwa, hal tastatiu an tadha fihi asalan, ni maziwa yana uchafu uchafu, vumbi vumbi, ntanga ntanga, unaweza kisha kuweka asali, wanavyoona wenyewe, mimi na tafsiri. Au tadha fihi labanan, au iwe chombo cha kichafu kichafu, utamwaga maziwa tu ndani yake unywe. Kabla an tufarrigha hadhihi alqadhurati minhu, kabla ya kumaliza uchafu kwanza, glasi kwanza wataka kutia maziwa, utaifanyaje? Utaiosha, hiyo inaitwa atakhlia. Kisha ndio utaiweka maziwa, ndio atahlia, utakunwa. Ndipo tubu, ujipambe kwa mambo haya. Ni mambo muhimu sana ndugu katika imani. Ndipo akasema akhi uhibbuka fillah. Humu mwanachuoni alivyosema hivyo, na mimi nanukuu vile vile, kwa sababu sikujizoesha tabia mimi akutwalii kwangu alilolisema mwanachuoni kajifanya mimi. Mimi hulitafsiri vile vile la mwanachuoni, si kama maamiari wengine katika mashekhe na maduati. Jambo huwa si lake, lakini akisimama mbele watu akaiona yeye handa kuchunga. Sasa huyu mwenyewe asema akhi, kwa hivyo ndugu yangu, na mimi ikisema ndugu zangu nawaambia nimefuata mfumo wa huyu aliyesema uhibbuka fillah, na kupenda kwa ajili ya Mungu. Huyu mwanachuoni awaambia, na mimi nawaambia nawapendeni kwa ajili ya Mungu. Sasa ikiwa nawapenda kwa ajili ya Mungu, ad'ukum ila takhliyati wa tahliya, na walinganieni nyinyi kwenye takhliya na tahliya. At-takhliyatu min al-maasi wadhunub, kujitenga na kujiepusha na maasia na madhambi. Walbu'di ani shaitani wa makaidihi, na kuwa mbali na shetani na vitimbi vyake. Kisha watahliyatu bitaqarrubi ila Allah, na kujipamba kwa kujikurubisha kwa Allah Taala. Wataati, na taa, wa mahabbati llahi Taala, na mapenzi ya kumpenda Allah aliyetukuka. Hiyo ndio atakhliyatu qabla tahliya. Imla qalbaka akhi alkarim, ujaze moyo wangu ndugu yangu mtukufu, bimahabbati llahi wa taatihi, kwa mapenzi ya Mungu na toa yake. Wa farghihi min almaasi awalan, na utenge moyo wako na maasia kwanza. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kwenye ta'mirul qulub, uamirishe moyo wako, ujenge moyo wako kwanza, ulete natija kwenye moyo wako kwenye jambo ambalo la ucha Mungu, kisha ujenge moyo wako kwenye haya. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye malengo ya Uislamu. Kwa Muislamu Ni mtu wa kuamirisha kujenga na mtu wa kuleta natija katika kujenga kwake. Na ujenzi wa kwanza ni ujenzi wa roho na moyo. Innama ta'miru ta'miru alqulub, ujenzi kuamirisha, kwanza kuamirisha nyoyo, na tumeona kwenye ukanda wa kwanza. Ukanda wa pili, uamirishe moyo wako kwa fiqhi ya Qur'ani inayoeleza hakuna kubwa kwa Mungu la kosa linaloshinda ukubwa wa toba yake. Ujenge moyo wako kihivyo. Ukiujenga moyo wako kihivyo, simama kwenye mkweli wa kusadikiwa. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi aliyenadi kwenye sehemu 13 za hadithi zilizosihi za kuhusu watu kutubu kwake. Moja tu, ya ayuhannasu, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubuni kwa Mungu na muntake istighfari. Fa inni atubu ila Allahi, mimi natubu kwa Mungu, wa astaghfiruhu, na namtaka Mungu istighfari, fi kulli yawmin mi'ata marra, kila siku mara ngapi? Mara 100. Ujenge moyo wako kwanza kwa hilo. Lakini nataka ufafanuzi zaidi wa Qur'an, ili mimi na wewe kwenye siku zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza tunajijenga kihivyo, kinyoyo, kiroho, ili tupate usahali wa kujenga mengine katika majumba na mengineyo. Jenga kwenye moyo wako kwamba Mungu kamuita kwenye maghfira yake alosema maneno haya. Moja, Mwenyezi Mungu amemuita kwenye maghfira yake manzama anna almasiha huwa Allahu, alodai kwamba Masihi Mungu. Sikiliza sana huu uzito. Moyo ukiujenga kinamna hiyo, mambo rahisi. Ukiujenga moyo wako kwa kuweka kwamba dhambi nilizozifanya hivi zilivyokubwa, kenda kwa Mungu tanisamehe, khasirta dunya wal akhira wa dhalika huwa alkhusranul mubin. Jenga kwenye moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu amemuita kwenye maghfira yake man zaama anna almasiha huwa Allah, mwenye kudai Masihi ni Mungu. Asemaje katika Maida 17? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika wamekufuru wale walosema Allah ni Masihi mwana wa Maryamu, Isa manake. Hawa wamekufuru. Huyu ameitwa kwenye maghfira. Jenga kwenye moyo wako hivyo, kwa kuwa hili ni jambo kubwa, kisha Mungu akamuita. Pia jenga kwenye moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu amemuita manzaama anna almasiha huwa ibnullah, alodai kwamba Masihi mwana wa Mungu, kwa mujibu wa aya ya 30 Suratu Tauba, waqalat an-nasara almasihu ibnullah, na Wakristo wakasema Masihi ni mwana wa Mungu. Huyo alosema Masihi ni mwana wa Mungu, Mungu amemuita kwenye toba. Jenga hivyo. Kwa nini nikakupa mfumo wa ujenzi wa moyo kwanza kwenye malengo ya Kiislamu? Kwa sababu sikiliza uzito wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, huyu amemuita Masihi mwana wa Mungu. Sikiliza Mungu anavyosema kuhusu kutegemezewa mwana. Kisha huyu alontegemezea Mungu mwana, Mungu akamwambia ndo tubie. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, walisema Rahmani ana mwana. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mumeleta mambo ambao ni mazito sana, maovu ya kumbandika Mungu mwana. Uzito wa kumbandika Mungu mwana, takadu samawatu yatafattarna minhu, imekurubia mbingu kupasuka pasuka. Watanshaqu al-ardhu, na ardhi vile vile kupasuka pasuka. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali yote yapomoke na kusagika sagika. Kwa nini mbingu zipasuke pasuke? Na kwa nini ardhi zipasuke pasuke? Na kwa nini majabali yasagike sagike? Anda'u lirrahmani walada, tu nyinyi kwa kumbandika Mungu mwana, kunena Mungu ana mwana.
Wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na haimpasi kamwe Rahmani kuwa na mwana. Leo hasira hizi za Mungu amuita alombandika mwana, ndo utubu, ujenge kwanza moyo wako hivyo. Kwenye vikosa vyako vya peni mbili peni mbili, lipi likuasalo kurudi kwa Mungu? Kwenye mwezi utakiwao watu kurudi kwa Mungu, ujenge kwanza moyo wako hivyo. Tusonge. Mungu kamuita kwenye toba yake na maghfira yake, jenga kwenye moyo wako. Man zaama anna Allaha faqirun, jamani, maneno mazito, alodai kwamba Mungu mfakiri. Fi qauli llahi ta'ala 181 suratu Ali Imran, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Hakika tena Mungu akuthibitishia, kuna mtu kukubandika jambo usilisikie, kikwetu kibinadamu itakuwa ndio kutulia kwako, au sio? Mtu amenibandika mambo na amenena mambo na amepanga mambo, sikusikia mimi mwenyewe. Lakini wasemaje, ukipangiwa, ukinenwa, ukisikia, mdhiki si dhiki. Lakini kwa Mungu hakuna dhiki. Yeye amesikia bila shaka kusikia kwake. Ikiwa wewe mwanadamu, walillahi almathalu al'a wala tadribu lillahi alamthal, ukisikia fulani amekunena, amekupangia, amefanya nini, hukuamini, wasikie utungu na hasira. Je, Mungu akusikie wewe hunena kumhusu yeye tena kwenye maovu kama haya? Mungu mkwasi tajiri, wewe usema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mungu masikini fakiri, sisi ndio wadosi matajiri. Huwa ni hasira zilioje kwa Mungu. Lakini Mungu akamuita akamwambia ndo tubu. Ina maana jenga kwenye moyo wako mazicho makosa yako madogo ya kushindwa na haya likuziwialo mpaka sasa kurudi kwa Mungu ni jambo gani? Jenga moyo wako hivyo. Mungu akamuita kwenye kutubu kwake, man zaama anna yadallahi maghlula, alodai kwamba kuwa mkono wa Mungu umefungwa. Yaani nkana mtu kuifunga kwenye shingo chaomo hakiendi tezi, yule mtu ambaye anacho hatoi. Ni kweli Mungu katika Qur'ani mwenyewe asema bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, kaifa yasha, mikono yake miwili Mungu ameikundua, hutoa atakavyo. Huu mulo tulao hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Mungu kutunyoshea. Hizi chende munyang'anyi yao misikitini Mungu kutunyoshea, au sivyo? Chende hazina kazi. Mtu afungui mwazini kwa kucha Mungu, hata hana witri katika kufungua mwadhini. Kufungua mwadhini kwa robo kilo ndima chende ya watu. Zote hizo kwa sababu Mungu mwenyewe katoshe. Leo husema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, lakini pia akaitwa kwambia ndo tubu. Tayib, hii kusema qalat alyahudu yadullahi maghlula ni 64 suratul Maida. Mungu kamuita kwenye kutubu kwake, jenga hivyo kwa sababu tunataka ta'mirul qulubi kwanza. Man zaama anna Allaha thalithu thalatha, alodai Mungu ni watatu katika watatu. Hakuna walodai hivyo jamani Waislamu, wako walodai Mungu mfakiri, mkono wa Mungu ameukunda, yote amenenwa na mwanadamu. Na kuna walodai utatu, atathlithu, kina Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote walinena na yote alinkasirisha Mungu. Naangalia katika kukasirika kwake Mungu asema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, Al-Maida aya 73. Pia Mwenyezi Mungu akawaambia njoni mutubie. Sasa sikiliza, kawafungiza wapi Mungu wa imani na huruma kwa walimwengu wote, ili sote kwanza tujenge nyoyo zetu hapo kwenye malengo ya Uislamu kwa Muislamu. Yaqulu Allahu ta'ala lihaula, Mwenyezi Mungu alitukuka asema kuambia hawa wote ambao nimewataja, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hawa hawatubu kwa Mungu na kumtaka istighfari. Na uzito wa maneno ni haya niliyowatafsirieni kwa mujibu wa aya tukufu Qur'ani, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa sikitiko. Kwenye maneno haya Mungu kawaita wote kwenye kutubu. Waislamu watukufu, kisha wanavyoni waheshimiwa wanatuambia Jenga kwenye moyo wako. Innama ta'miru ta'miru alqulubi awalan fi janibi ruhi walqalb, asema thumma daa ila taubati, kisha Mungu kamuita kwenye kutubu. Man huwa a'dhamu qawlan min haula, alokuwa na maneno mazito makubwa zaidi kuliko haya. Ina maana hiyo la kumwita Mungu mfakiri, mkono wa Mungu mwenyewe ameufunga, hatoi chochote. Mungu ni watatu katika watatu. Haya yote yamefanywa madogo, lakini Mungu amemuita kwenye toba alosema maneno mazito kushinda haya. Yupi? Man qala ana rabbukumul a'la, mimi ni Mola wenu mlezi wa juu kabisa. A'la, mimi ni Mola wenu mlezi wa juu kabisa. Mungu akamuita huu bwana kuja kutubu, ambaye maneno yake mazito kushinda haya waliotangulia. Qala na alosema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kwamba kuwa nyinyi muna ilahi asokuwa mimi. Firauna huyo, sijui kwamba muna ilahi, kwa maana muna Mungu asiyekuwa mimi. Sasa huyu pia Mungu amemuita kwa toba, ambaye ndiye nzito wa maneno kushinda wote hawa. Sasa sikiliza neno la Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhu. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, man ayasa min ibadillahi, yoyote mwenye kukata tamaa katika waja wa Mungu, ataubata, kukata tamaa na toba, baada hadha, baada ya maneno haya niliyohadithieni, jahada kitab Allahi azza wa jalla, hoyo amekipiga vita kitabu cha Mungu aliyetukuka. Sikia maneno, yoyote mwenye kukata tamaa na toba baada ya haya niliyowahadithia katika khutba, wallahi huyo ni mpinzani wa kitabu cha Mungu na cha azza wa jalla. Kwa nini? Walakin, lakini la yaqdiru alabdu an yatuba hatta yatuba Allahu alayhi, hawezi mja kutubu mpaka Mungu ansamehe. Taketi siku ngia sikutoka mpaka aondoke duniani bila toba. Wa man kharaja min ad-dunya bila taubatin harrama Allahu alayhi aljanna, na mwenye kutoka katika dunia bila toba Mungu amemharamishia pepo. Rawa Tabrani, amepokea Imamu Tabrani min tariqi Sha'bi, kwa njia ya Imamu Sha'bi, annahu qala sami'tu ibn Mas'ud yaqul, nimemsikia Abdullah bin Mas'ud asema. Asemaje Abdullah bin Mas'ud? Inna a'dhama ayatin fi kitabillahi, hakika aya kubwa katika kitabu cha Mungu, qaulullahi ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Sikia maneno haya, aya kubwa katika kitabu cha Mungu ni Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wa inna ajma'a ayatin fil Qur'ani bi khairin wa shar, na aya iliyokusanya zaidi katika Qur'ani kukusanya khairi na shari, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, ni neno la Mungu aliposema hakika Mungu aamrisha uadilifu na ihsani, usawa katika mambo na ihsani. Akasema tena wa inna akthara ayatin fil Qur'ani farha, na aya zaidi katika Qur'ani yenye furaha nyingi, aya ambayo ina furaha nyingi kwenye Qur'ani tukufu, qaulullahi ta'ala qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema enyi waja wangu ambao walioidhulumu nafsi zao, kuzikeukia mpaka nafsi zao, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Akaendelea kusema wa inna ashadda ayatin fi kitabillahi tafwidan, na aya ambayo ni nzito katika kitabu cha Mungu cha mategemeo ya mtu, mtu kuwa na mategemeo, aya nzito sana, qaulullahi ta'ala waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humchengezea njia ya kupita, njia ya kutoka. Mwenye kumcha Mungu, Mungu humchengezea barabara ya kutoka kwenye balaa na kutoka kwenye maafa. Isitoshe, wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na humruzuku yeye kwa namna asivyotazamia. Ukishtuka ruzuku zako za halali wazipata, kumbe ni ucha Mungu wako. Hii mwanachuoni mtukufu Anatuambia ni aya ambayo ina furaha zaidi katika Qur'ani tukufu. Sasa aliposema hivyo Shabi, Amash kam sadaqta, umesema kweli, hayo uliyoyasema yote ni ya kweli. Amash kisha sema mara Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud siku moja akapita, ala qasin wa huwa yudhakkiru nnas, mtu mmoja wa kuhadithia watu visa. Akapita Abdullah bin Mas'ud mmoja ahadithia watu visa. Abdullah bin Mas'ud akamwambia, ya mudhakkir, ya mudhakkiru, e mwenye kukumbusha watu, lima tuqannitu nnasa min rahmatillahi, kwa nini wakatisha watu tamaa na rehma za na Mungu? Ina maana munasaba wa ihtimali, kwa sababu haikutajwa hapa, ni kwa kuwa Abdullah bin Mas'ud bila shaka alimsikia akitishatisha watu sana, wewe una toba, hao makosa uliofanya we, hata ukitubia huyu we, ina maana hivyo wewe ulivyo hutoki motoni wewe, hata ukifunga funga yako ni hivyo hivyo wewe, hata ukiswali nkuzidisha watu tuna kuzidisha nkao katika msikiti hupati chochote. Ndipo Abdullah bin Mas'ud akamwambia, usiwakatishe watu tamaa na rehema za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hisabu zako si hisabu za Mungu. Hisabu zako ni hisabu feki za kukosakosa. Hisabu za Mungu hazikosei. Ulomuhukumu kunchia motoni aweza akawa katika firdausil ala maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Na ulientia peponi kwa kuwa pepo mali yako aweza akawa ni katika darkul asfali minan nar, asfala safilin. Kwa nini? Kwa kuwa hisabu zako ndakukosa, hisabu za Mungu hazikosi. Usinkatishe mtu tamaa na rehema zake namna atakapofika kiwango cha makosa, kwa sababu wamechangulia hawa, sisi hatuwapati popote kwa makosa, na Mungu amewaita katika toba. Wewe makosa yako yamefikia wapi mpaka uwe mzito kutubu kwa Mungu? Na tuko kwenye mwezi ambao milango imefunguliwa kwa hayo, na Mungu humpokea yoyote. Wote mvaja wa Mungu Waislamu, wote mvaja wa Mungu. Mkora ni mja wa Mungu au si mja wa Mungu? Mungu wake. Mvutaji bangi Mungu wake ngine? Mvutaji bangi Mungu wake Mungu huwa mbinguni wetu. Mlaji miraa Mungu wake nani? Mwakiaji tumbako, mlaji tambuu, mpiga nazi na nkoma na nchindi na mma na mboko, wote Mungu wake si huhu Mungu mmoja, au sivyo? Wote wamefunguliwa mlango. Usituletee, acha mlango wa Mungu wazi kwa waja wake. Mkora mvutaji bangi ukintoa si mja wa Mungu, antapie Mungu gani? Kisha hebu niambie, Mungu gani antapie? Kama ni wewe huwezi kumfanya lolote. Mungu anawaita wote kwenye kujenga nyoyo zao kwa kurudi kwake, na tupeane morali katika watu kurudi kwa Mungu. Usikatishe watu tamaa kama ambapo umepewa kibali na pasipoti ya mbinguni ya kwamba waambie tu hivyo, utakaye kuntia motoni wewe ntie motoni, utakaye nitoa peponi nitoe peponi. Huna wasiwasi, kwa sababu hicho kibali kitakuonyesha kwamba kuwa wewe ni katika watu wa peponi. Mambo hayo yalipita. Watukufu masahaba ndio walikuwa wakitembea barabarani wakijijua kwamba kwa watu wa peponi. Mtu hutembea na mwenzake washikeni mikono na huhadithia kwenye baraza akisema, mimi nilikuweko asubuhi na fulani, tumeshikana mikono twenda kutafuta shughuli, lakini nikijua nina uhakika hakuna wasiwasi kwamba kwa rafiki yangu mina ashabil janna. Walipicha hao. Sisi mbacho tutapeni tapeni tu na tujengeni haya mambo, lakini hakuna anayetembea katika ardhi ya jua kwa kuwa watu ni mtu wa peponi ama ni mtu wa motoni. Tunazishika alama za Qur'ani, na alama za Qur'ani nasema innal abrara la fi na'im wa innal fujara. Hapana masala ya kuvundana moyo na masala ya kukatishana tamaa kama ambavyo sisi tumekuwa hatuna wasiwasi wote. Waislamu watukufu, kwa wale wapendao sana kusoma katika wanafunzi, hebu jaribu kupeleleza kwenye vitabu hivi.
Katika masala ya watu kurudi nyuma na kuacha makosa na kuwa na mwelekeo wa Mwenyezi Mungu. Huyo Abu Talha Muhammad Yunus bin Abdis Sattar ana vitabu vitatu vizuri tamu sana katika kurudi kwa Mungu: Jibalu dhunubi wa sailul ghufran, Nurun ala nuri fi dhikrika wassalati ala rasul, shifau ruhi lilmaridhi walmajruh. Soma utazidi kujenga moyo wako kwanza kabla ya kujenga chochote, ya kuwa Mungu ni rahimu kuliko urahimu wa mama, na Mungu ni mtoaji kuliko yoyote sahihi ama jawad. Na namna utakavyokuwa na imani, mtu hanshindi mama, na mama imani yake na huruma zake hazinshindi Allah tabaraka wa taala. Akhtim khutbati, na hitimisha khutba yangu ya kwanza kwa mfano mzuri ambapo Mungu hakuutukulia kwa hasira. Mimi na wewe hutukua jambo kwa hasira. Nani kweli wewe? Vipi? Ule aloondoka na mnyama wake, na kwenye mgongo wa mnyama kuna vitu vyake vyote, chakula chake, maji yake, vifaa vyake vyote. Akanshopoka ule mnyama na vitu vyake vyote mgongoni, na uko jangwani, na hajafika pale alipokusudia. Akantefuta tefuta akamkosa, akarudi pahala akalala, ashakata tamaa. Alipolala akipata mshtuko, ngamia wake amesimama na vitu vyake kamili, hakikupotea kitu pahala. Kwa furaha nyingi, kwa furaha nyingi, badala kusema alhamdulillah, namshukuru Mungu ameniregeshea mnyama wangu na kila kilicho changu, basi alimwambia Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako, mimi ni Mola wako na wewe ni mja wangu. Aambiwa min shiddatil farhi, kwa kufurahi sana, na Mungu hakumpatiliza. Kama hilo alishopokwa nalo mtu tu yoyote katika ulimwengu wa wanazuoni hawa, ingekuwa wewe hutoki tena motoni. Sikilizeni maneno ya Mungu, hutoki tena motoni. Utamwambiaje kwamba kuwa Mungu wewe ni mja, mimi Mungu? Huu alimwambia, na halikuwa lolote kwa Mungu, halikuwa lolote kwa Mungu. Mwambia ni mja wangu maskini, furaha zimemfinika huko jangwani, badala ya kunitaja alhamdulillah, mimi ni mja wako na wewe ni Mungu wako, asante sana kwa kuniregeshea mnyama wangu. Likanshopoka akamwambia wewe ni mja wangu na mimi Mungu wako, na akasamehewa. Leo mvangapi wanaorudi kwa Mungu? Nyinyi mnawapa mafatwa mafatwa tu mafatwa. Tusiharibu mambo, na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Makinika, usinkatie mwenzako tamaa. Pepo ni ya Mungu, ajua idadi ya watakaoingia peponi. Moto ni wa Mungu, ajua idadi ya watakaoingia motoni. Hisabu iko kamili, washajulikana. Na waweza kuanza kwa watu wa motoni, usiishie ukaishia kwa watu wa peponi. Na waweza ukaanza kwa matendo ya watu wa peponi, usiishie ukaishia kwa watu wa peponi. Waislamu, innamal a'malu bil khawatim, amali zote ni hatima ya mtu. Kafiri Muislamu, kafiri Muislamu, kafiri motoni. Kafiri Muislamu, kafiri Muislamu, Muislamu motoni. Mambo huenda kinamna hiyo. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Fattaqullaha ibadallah wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum watamassaku bikitabi rabbikum fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wahdharu albid'a wal muhdathat fa inna sharral umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalah. Ilzamu jama'atal muslimin fa inna yada Allahi ma'al jama'al muslimin wa man shadda anhu shadda fi an-nar. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi faqala min qailin alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala 'abdika wa rasulika Muhammad al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir. Warda Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati rasulillahi wa an at-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bi'afwika karamika wa ihsanika ya arhamar rahimin. Mtaweza kupata mshtuko kidogo. Nikasema mbona khutba ya pili hivi leo na haijajaliwapo kutolewa khutba ya pili kisampuli hii hapa? Jawabu rahisi, tunaanza Ijumaa ya kwanza ya 2016 mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu unajua akili ni tofauti. Hapa sisi husema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, au sivyo? Wenzetu wengine hapa hapa wanaohudhuria Ijumaa watoka wasema hapa hawataji masahaba, hawataji masahaba. Mpaka mmoja akasema wale mashia. Lakini sasa mimi hapa katika haya maneno nikawili kasema maskini haelewi, hajielewi, kwa sababu mashia hawawataji hawa, mashia huntaja Ali peke yake. Kisha pia kampa udhuru, na tumefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, twampa udhuru. Angalia asema mashia wale watu mbona hawataji masahaba na kuwatakia radhi? Lakini mimi katika khutba from 92 tuanze Ijumaa hapa, nikipita katika khutba ya pili nasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Yeye maskini hajui ya kuwa sabakuna bil imani minhum Abu Bakrin wa Umar wa Ali, ni fijili zilikuwa zimenzimbiza. Lakini maskini ya Mungu tunampa udhuru, tunampa udhuru. Kwa hivyo sasa tunaweka hivyo wazi, si kwa kuwa nimeacha vile makosa. Mtu ikiwa ana uzito fulani wa kufahamu, mfahamishe kwa barabara nyingine ambayo nyepesi, na nina hakika leo atakunwa uji vizuri. Allahumma aiza alislam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma akhdhul al-yahuda wash-shuyu'iyyin wa jami' al-mulhidin wa man tabi'ahum wa walahum. Allahumma ansur al-mujahidin alladhina yuqatiluna litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Pia kutatokea mshtuka, lakini aache hapo hapo. Mbona leo ameombewa? Siku zote tunawaombea, siku zote tunawaombea, lakini dua zetu kwa mujahidina zilikuwa nzito na wewe kwa sababu huelewi. Na hapa tumesema Allahumma ansur almujahidina alladhina yuqatiluna litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Hawa ndio tunawaombea biidhnillah. Allahumma ansur almujahidina alladhina yuqatiluna litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Allahumma ansurhum kulla makan. Allahumma saddid sihamahum wa ara'ahum wa thabbit aqdamahum. Allahumma idfa 'anna al-balaa wal-ghalaa wal-riyaa wal-riba waz-zina waz-zalazila wal-mihana wa su'a al-fitan ma dhahara minha ma batan. Wa an baladina Bakarani khassa, wa an biladi al-muslimina amma, hamna kosa. Wa an biladina hadha khassa, ikikusudia mji gani? Bwana, nyi vipi bwana? Mbona kila wanaomba wakati hutaja miji yao? Wewe ukisikia kina Sudesa kina ambaladina hadha khassa, waikusudia Maka, na huu ni mji wetu katika miji Mitukufu ya Kiislamu, walioko watukufu Waislamu waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, walioko kwenye msikiti mtukufu wa Bakarani. Wa an biladina hadha Bakarani khassa, qulu amin. Wa an sairi albiladi almuslimina amma ya rabbil alamin. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma thabbitna ala qawlika athabit fi alhayati ad-dunya wa fil akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalila yadhkurukum wa awfu bi'ahdi Allahi idha 'ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawqidiha wa qad ja'altum Allaha 'alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma tasna'un. Wadhkuru Allaha al-'azim al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum.